Zifuatazo ni baadhi ya dalili za saratani ya mlango wa kizazi, mojawapo ikiwa kutokwa na damu ukeni, hasa kwa siku ambazo sio siku za hedhi, au wakati mwingine hata kwenye siku za hedhi unaona damu inatoka nyingi. Kusikia maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, kusikia maumivu ya tumbo hasa hasa chini ya kitovu, wakati mwingine kutokwa na uchafu wenye harufu mbaya ukeni. Lakini kama tunavyoona dalili hizi zinafanana na magonjwa mengine, na ili kujua kwamba ni saratani ama ni kitu kingine, mpaka vifanyike vipimo na watoa huduma wenye uzoefu ama wenye uelewa au wenye utaalam na matatizo haya. Kwa hiyo mtu mwenye dalili hizi anashauriwa kufika kwenye kituo cha afya ili kufanyiwa uchunguzi kamilifu, uchunguzi wa kina na kubaini je kwamba ni saratani ama ni kitu kingine, na kupata tiba sahihi kulingana na tatizo husika litakalokuwa limegundulika. Lakini inapokuja hasa hasa kwenye saratani ya mlango wa kizazi, dalili za mwanzo haziko wazi. Mpaka kuja kufikia dalili hizi nilizozitaja, mara nyingi ugonjwa unakuwa umeshasambaa, umeshafika hatua ya juu. Kwa hiyo dalili za mwanzo hazina taarifa niseme, na mtu anaweza akawa ana saratani ya mlango wa kizazi lakini asijue, mpaka inapokuja kugundulika inakuwa imeshasambaa, imeshafika hatua ya mbali. Na ikifika hatua ya mbali matibabu yanakuwa yanachukua muda mrefu na yanakuwa ni gharama. Kwa ili kujua, ndio tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kucheki afya zetu mara kwa mara. Sasa inapokuja kwenye saratani ya mlango wa kizazi tunachekije? Tunashauriwa kupima saratani ya mlango wa kizazi kila baada ya miaka 2. Kufika kwenye vituo vya afya vinavyofanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi ili kuangalia na hasa hasa kugundua dalili za mwanzo au zile hatua za mwanzo kabisa ambazo zenyewe hazina taarifa na mtu hawezi kujua. Kwa hiyo kila baada ya miaka 2 au kila baada ya miaka 3 mpaka kuja kufikia miaka 50 au hata miaka 60 au mpaka pale wataalamu watakaposema kwamba kwa sasa hauko tena kwenye hatari ya kupata saratani ya mlango wa kizazi. Umuhimu unasisitizwa zaidi kwa waathirika wa virusi vya ukimwi. Hao waathirika wa virusi vya ukimwi wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata saratani ya mlango wa kizazi. Hao wanashauriwa kucheki kila mwaka ili kugundua zile dalili za mwanzo au hatua za mwanzo na matibabu yaweze kuanza mapema.